Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Milionea TV. Leo nimekuletea mada nyingine hapa ambayo nimeiona Facebook, mtu ameposti kanunua gari jipya na nyumba yake ndio hii kama unavyoiona hapa. Kaposti hapa, kwema wana grupu, nilibahatika kupata milioni 16 nikaona nichukue gari kama unavyoona nimepaki mbele ya nyumba yangu hapa. Okay, hii ndio nyumba yenyewe, itazame vizuri hiyo nyumba, kona zote itazame vizuri, kona zote itazame vizuri. Hiyo ndio nyumba ya huyu mmiliki mwenye hii gari, ameinunua gari jipya na akajipongeza kwamba amenunua gari. Sasa watu Facebook kama kawaida hawaishiwi comment, kila mmoja akakomenti anavyojua yeye. Hebu tusome comment zao ili na wewe uweze kushusha comment yako hapa chini Milionea TV. Kama unatazama YouTube Milionea TV, hapo weka comment yako chini, wewe una maoni gani kuhusiana na huyu mmiliki wa hii nyumba na hii gari. Okay. James Lameck yeye anasema hahaha, yeye akacheka tu. Okay. Sada Mgeni yeye safi kabisa, inapendeza. Kapongeza. Okay. Helen Adamson yeye ameandika tu Yesu. Kwa hiyo ni kama mshangao, anashangaa hicho kitu kilichofanyika. Jack Zungu yeye anasema ujinga, ujinga kabisa huo, anamaanisha hiyo ujinga. Labda anamaanisha kwamba huyu mtu alitakiwa kwanza ajenge nyumba bora, kwa sababu hii nyumba yake haipo kwenye viwango, lakini kanunua gari akiwa anaishi kwenye nyumba hii kama unavyoiona, imejengwa na miti na matope pamoja na bati kuukuu. Kwa hiyo kila mtu ana kipaumbele chake kwenye maisha, lakini tuendelee kusoma comment. Eliabi Magawa yeye kacheka tu. Haruna Msuku yeye anapongeza, safi sana bro, ongeza bidii. Maife Ali hongera. Miriam Abobo tunaona umejijengea na parking kabisa. Hongera. Huyu ni Shuku Safari. Mpenzi mtazamaji wa Milionea TV, unaweza na wewe uka comment hapo chini, weka maoni yako kuhusiana na huyu mmiliki wa hii nyumba ambaye amenunua gari jipya lakini nyumba yake bado haipo kwenye standard. Tunaendelea kusoma comment. Ramadhani Kondo yeye katukana huyu, we mjinga kweli, sasa hizo pesa si bora ungejengea nyumba ingine? Hayo ni maoni ya Ramadhan. Sam Thomas yeye anasema sasa nyinyi mnalaumu nini? Kila mtu katika maisha ana kipaumbele chake. Hongera, huyo ni Msham. Juma Kidunda, hii inaitwa first priority. Damson Mtambi yeye anasema siwezi kukuona mjinga kwa sababu pesa ni yako, unaweza kufanya chochote ambacho moyo wako unapenda. Unit Pace Liberty yeye anasema hongera, una akili sana. Sasa kwa nini, kuna kitu gani kibaya? Nyumba unayo, gari unalo. Rashid Ali, maoni yake hayo. Wa mwisho anasema kwamba ni Jafet Kisimbo, ukipata pesa nyingine jenga nyumba, maana gari unalo, ila ikitokea hujapata pesa na nyumba imeanguka, hamia kwenye gari. Haya ni maoni ya watumiaji wa Facebook. Kwa hiyo na wewe hapa unaweza ukacomment Milionea TV, tukasoma comment zako live kwenye video nyingine. Hawa watu wamekomenti baada ya kuona huyu ndugu amepost kwenye grupu akijipongeza kununua gari jipya, lakini nyumba yake ndio hii kama unavyoiona. Share na marafiki video hii nao waweze kujifunza kitu chochote kutoka hapa Milionea TV. Endelea kusubscribe, kutumia jamii Milionea TV ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kutengeneza pesa. Leo na kujulisha mtandao wa jamiihuru.com ambao unakulipa ukiposti chochote kwenye mtandao wa jamiihuru.com. Chochote unachoposti jamiihuru.com, iwe ni picha, iwe ni makala za kufundisha jamii, unalipwa. Kwa hiyo jisajili jamiihuru.com. Hawa ndio wadhamini wetu wa Milionea TV. Asante kwa kutazama, tuonane tena kwenye video nyingine hapa hapa Milionea TV. Share.